Baba, ninaomba unitetee. Kama kweli ninayo makosa nastahili kufunguliwa, lakini kama sina makosa, Mungu, naomba usimame juu ya taifa hili, unipiganie, uthibitishe haki yangu.
Ilikuwa vilio vikali. Mungu wa mbinguni, mtetee mtumishi wako Bwana aliyeenda jela. Mungu mpiganie kwa jina la Yesu. Mungu uligeuza hukumu juu ya maadui zetu.
Mahakama hiyo pia imemhukumu mshtakiwa namba 2 katika kesi hiyo ambaye ni mke wa mchungaji huyo aitwaye Agripina Maganja kutumikia kifungo cha nje kwa muda wa miezi 6 kutokana na kutiwa hatiani katika makosa hayo. Akizungumza mahakamani hapo, wakili wa serikali Grey Wagile amesema kuwa katika hukumu hiyo iliyotolewa na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Daniel Nyamkeria, mchungaji huyo amehukumiwa adhabu ya miezi 6 kwa kila kosa, na kwa kuwa atatumikia adhabu hiyo kwa wakati mmoja atakaa gerezani kwa muda wa miezi 6.
Hii kesi ilianza mnamo mwezi wa pili mwaka huu na ilikuwa ikihusisha watuhumiwa wawili ambao ni mchungaji Melchiades Mgishagwe pamoja na mke wake Agripina Maganja, na kimsingi walikuwa na jumla ya makosa 8, lakini makosa matatu ya mwanzo ni kushindwa kutekeleza majukumu yao kama wazazi chini ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Lakini pia walishindwa kuwapeleka watoto shuleni kinyume na utaratibu unavyotaka, kwa maana kwamba uandikishaji wa lazima pamoja na mahudhurio ya wanafunzi ambao wana umri wa kwenda shule. Lakini pia walikuwa wameshtakiwa pia chini ya sheria ya jamii kwa kujihusisha na vikundi ambavyo havitakiwi kijamii. Lakini wametiwa hatiani kwa makosa matatu ya kwanza chini ya sheria ya mtoto kushindwa kutekeleza wajibu wao kama wazazi kuwapeleka watoto shule. Kwa mshtakiwa wa kwanza amepewa adhabu kwa makosa la kwanza kifungo cha miezi 6, lakini pia faini ya milioni 1, na kosa la pili hivyo hivyo, na kosa la tatu. Na mshtakiwa wa pili Agripina Maganja amepewa adhabu ya kifungo cha nje kwa masharti ya kutotenda kosa lolote ndani ya kipindi cha miezi 6.
Mchungaji Melchiades Bubelwa Mgishagwe na mke wake Agripina Maganja walifikishwa katika mahakama hiyo Februari mwaka huu wakikabiliwa na mashtaka 8 likiwamo la kushindwa kutimiza wajibu wao kama wazazi wa kuwapeleka watoto wao shule, wakidai kufanya hivyo ni dhambi maana maandiko ya Mungu hayaruhusu watoto kwenda shule. Watoto wao mkubwa wa kike akiwa na umri wa miaka 13, wa pili wa kiume miaka 9 na watatu wa kike miaka 5. Februari mwaka huu walipelekwa shule kwa lazima na serikali na sasa wanaendelea na masomo katika shule ya msingi Mgeza Mseto iliyoko katika manispaa ya Bukoba. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera.